Migogoro ambayo ilikuwepo wakati ule. Sasa tukaona kwamba baadaye tena koo mbalimbali zikaja tena pamoja. Walipoungana pamoja sasa wakaunda sasa kitu inaitwa Uganda. Uganda sasa ikawa ni kwamba ni koo mbalimbali ambazo zimeungana pamoja, alafu sasa ndio zikafanya maswala kwa pamoja. Sasa ule muungano wa koo mbalimbali ukawa na kiongozi mmoja ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Ruoth. Ruoth ni yule ambaye alikuwa kiongozi sasa wa koo zote kwa pamoja.
Aha.
Na katika ile Uganda tunaambia kwamba kila ukoo uliweza kufanya namna gani kuwa na ule mwakilishi wao. Na katika hali ile sasa unajua ikawa kwamba kukawa na sasa wale wazee wa Uganda sasa, wale ambao sasa tuache na wale wa ukoo. Sasa ikawa zile koo zote zikaja pamoja zikaunda sasa tuseme namna gani wazee. Na wale wazee wa koo zote wakapewa jina kwamba Buchpiny.
Buchpiny kabisa.
Buchpiny katika jamii ya Kijaluo, Buch inatokana na kikao cha wazee wa nchi.
Naam.
Sasa katika nchi sasa tunasema kwamba unajua Wajaluo, Ujaluo ni gharama. Sasa unajua ni nchi sasa. Tu pamoja pale.
Pamoja.
Ehe.
Sasa katika ile hali sasa.
Nilijua lazima.